Njema ambayo Mungu ametujalia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja mbele zake ili tukaweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu tu kama una mtoto tafadhali ambaye si wako, wakati wa ibada mpeane kwa mzazi wake ili tukaweze kuwa na utulivu wakati wa ibada. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi tuko mbele za uwepo wa Mungu, na kama kawaida, desturi yetu ni kwamba tuwe na nidhamu mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo simu yako hakikisha umeizima, na kama hujaizima iweke katika hali ambayo haitatusumbua. Na pia kutoka toka ovyo ovyo, hilo si jambo ambalo tunalikubali. Na tulisema kama una kiu ya maji unakunywa maji yako nje. Kwa hivyo tuwe na huo utaratibu. Watoto nao waangaliwe kwamba wasio wanatoka bila sababu. Na kuna vile unaona tumefanya ni kwa sababu tunataka tuwe vizuri zaidi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakatazwa ama kufinyiliwa. Tunataka ibada yako ikamilike mbele za Mungu. Sababu umekuja kumwabudu Mungu, hakikisha umejielekeza kikamilifu, maana huyu ni Mungu wa kuogopewa, na lazima tumpatie utukufu na sifa zake zinazokamilika. Kwa hivyo ni siku njema, karibuni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo ili tumtukuze Bwana. Baraka ya Bwana iwe juu yetu sote tunapoendelea kumwabudu.
Haleluya. Yesu peke yake ndiyo wa kupewa sifa na maabudu. Tumekuja kumwinua Mungu mwenye kupewa sifa zote, ibada yote ni yake.